Unaogopa ati atakukataa, so what? Akikukataa kwani alikuwa peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni yeye peke yake tu muona ndio anajua kuimba? Kwani ni yeye tu ndio mrembo? Eh? Bwana asifiwe. Najua moyo inataka hapo. Si ujipeleke, acha kuogopa. Oh, unaogopa, unajua nafanya kazi kubwa, mshahara wake ni kubwa kuliko yangu. Anaendesha gari, mimi siendeshi gari. Kwa hiyo ni matajiri, sisi ni maskini. Wewe shida hapo. Utabaki hivyo bachelor 45 years, 50 hujaoa, kwa sababu kuna dada hapa mwenzako anatoka kwenye ametoka, anatembea na fusubishi. Unajua fusubishi eh? Anatembea na fusubishi yake pole pole, anakuja anakutana na dada mwenye Mitsubishi, alafu baadaye anaweka box, baraka inaenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Fear over nothing. Shetani amekujaza tu vitu tu, tu vitu tu. Oh, watu hiyo boma ni wabaya, watu hiyo boma ni wachawi. Si uende huko basi uone. When God sends you somewhere, he gives you the grace. When God gives you an assignment, anakupatia neema hiyo assignment. Mungu hawezi kupatia assignment na kunyime neema. Anajua you cannot do it on your own. So wewe uko hapo unashinda ukiambia Mungu siwezi. Unashinda ukiambia Mungu siwezi. Uliza Jeremiah, anaambia Mungu mimi sijui kuongea. Mungu tafadhali. Mungu akamwambia nimekutuma, utaenda. Watasimama dhidi yako lakini hawatakushinda. So you take courage and you move. Moses akajaribu kucomplain, anaambia Mungu, God, I don't know how to speak. I am a stammerer. Mungu mimi ni stammerer, sijui kuongea vizuri. Si utumie Aaron ndugu yangu. Mungu akamwambia sawa, nitatumia ndugu yako Aaron, lakini bado wewe utafanya kazi. Kile ambacho utasema ndio Aaron atasema. Kile utamwambia ndio atasema. In other words, hata Musa kulalamika na kuwa stammerer haikufanya Mungu akatae kumpatia majukumu. So hata kusema mimi ni last born kwetu, mimi ndio sijasoma, sasa mimi Mungu nitafanyaje hii assignment? Uliza Gideon in the Bible, came from the list of the tribes in the Bible. Na akasema namna gani sisi ndio wadogo kabisa Mungu, lakini Mungu akasema ni wewe Gideon nitakutumia kukomboa familia yako kutoka kwa madhabahu ya uovu. God wants to use you. Jipake vizuri, chukua hatua. Mungu anaweza kutumia jinsi ulivyo. Wacha excuses. Wacha kusema sijui kuimba, sijui sauti yangu haiko kwa keyboard, mimi sijui kuomba, watu wanaomba kwa ndimi masaa 10, mimi sijui kuhubiri. Wachana na excuses. Wacha kusema ati siwezi kurauka, mimi naogopa baridi, sijui kitu gani. Mungu hataki excuses. God wants to use you, but avail yourself. Chukua hatua, ambia Mungu niko hapa nitumie. When you avail yourself, God comes anakutumia. Na neema ya Mungu inatosha. You don't do it by your own strength. It's not by power, not by might, but by the Spirit of God. Sio kwa nguvu zako, sio uwezo wako. Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu ndio anatuwezesha. Hatufanyi kwa nguvu zetu. Ingekuwa kwa nguvu zetu, we cannot go far. But the Spirit of God in us anatuwezesha kufanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Avail yourself for God. Chukua hatua ya imani. Umelia vya kutosha. Umekaa kwa hiyo hali vya kutosha. You have been in the same situation forever. Umeimba the same songs. Injili ni ile ile. Kuwa ni ile ile. Everything is the same. Ambie Mungu niko tayari. Enough is enough. I am tired and desperate. Nachukua hatua leo. Mungu kanitumie. Bwana Yesu asifiwe. Walipochukua hatua, walishangaa ule mji haukuwa na kitu, haukuwa na mtu yeyote. Nataka tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 7 ule mstari ambao tulikuwa tunaendelea, mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi katika mstari wa 6: For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they said to one another, Look, the king of Israel has hired the Hittite and Egyptian kings to attack us. So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp and it was and ran for their lives. Wote tuangalie mstari huo katika Kiswahili. Biblia inasema hivi mstari ule wa 6 kwamba, napenda sana sehemu hii. Mstari wa 6 Biblia inasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Mstari wa 8 Biblia inasema, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala. Mstari wa 8. Hebu pause kidogo hapo mstari wa 8.